Spika, asante sana. Mimi naitwa Nuru Okanga, aspirant wa 2027.
Kabisa. Kholera Ward.
Wewe elewa, bora mimi nitasimama. Mr. Speaker, mimi naenda pale Kholera Ward. Naenda kutafuta pia haki yangu ama riziki ya Wakenya wale wanakaa pale. Na Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga natoa opinion yangu. Na huwa nasema kama mbaya ni mbaya.
Yes.
Nimeona mtu mwingine anataka kuniforce Mr. Speaker kukua mahali sitaki. Kwanza wacha niweke hii maneno sawa sawa. Mimi kama Nuru Okanga, Anne Kagure ni rafiki yangu, tunaongeanga naye hata kwa simu, lakini upande wa campaign siwezi msupport hapa Nairobi.
Wewe
Hata yeye anajua, Anne Kagure anajua mimi ni mtu wa Babu Owino. Huwezi nilazimisha kwa Anne Kagure. Mimi mtu mwenye niko naye gavana hapa Nairobi ni kijana ambaye ako na 37 years na nywele ya white imetoka kwa kichwa, ako na future mbele. Kijana mdogo. Mr. Speaker, mimi niko nyuma ya Babu Owino. Hata kama sina kura ya Nairobi nabadilisha, but niko na marafiki hapa Nairobi.
Kabisa.
Niko na Waluhya wale naweza ambia pigia Babu Owino kura na apige.
Wewe, wewe, wewe kuja hapa.
Toka hapo. Mr. Speaker,
Wewe Mkongo.
Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga niko na marafiki wangu hapa Nairobi, wale ambaye naweza kuja Nairobi nisimame juu ya gari niwaambie mimi nimeenda Kholera Ward natafuta kura ya MCA pale Kholera Ward. Lakini nyinyi ambaye mko Nairobi, kijana huyu kijana mdogo, angukeni na Babu Owino na watasikia, watapiga kura. And Mr. Speaker, mambo ya Sifuna. Thank you Mr. Oburu. Asante sana. Umefanya jambo la maana. Na hapo ndio nilikuwa tunangojea. Mumeingiza kidole kwa makende yetu. Hey! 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 Mr. Speaker, nimeona jana. Mr. Speaker, nimeona jana. Mr. Speaker, nimeona jana. Nimeona jana Mr. Speaker, the only MCA ambaye amechaguliwa anaitwa Matachi aliongea mbaya sana hate speech, akasema kwani kuna tupukusu tungapi tuko hii Nairobi? Aliongea mbaya sana, na sisi kama Waluhya, Sifuna ni ndugu yetu Mimi ni Mluhya, Sifuna ni Mluhya.
Kabisa.
Mnataka kujua ODM bila Sifuna sio ODM.
Bila Waluhya.
Kabisa. ODM bila Mluhya, mumechukua chokora ya Busia yenye haijulikani, mnaiweka ati mna replace Mluhya. ODM bila Mluhya.
Nyamaza. Nyamaza. Nyamaza wewe. Speaker. Okanga, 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 mwambie atafute ID.
Order! Wewe, order, order, order members. We, order members. We.
Ongelea tu huko.
Wewe Nuru, kulingana venye ameongea na heshima ya viongozi hapa, tulipitisha sheria na tukasema huwezi tumia kudhalalisha kiongozi fulani.
Nimetaja jina ya nani?
Wewe umesema tuna mtu amechaguliwa
Kutoka Busia. Sijataja jina. Sijataja jina mimi. Wengine wasiongea wengine waongea vibaya. Mr. Speaker, ngoja. Speaker, ngoja. Sawa. Listen. Listen. Mr. Speaker.
Mr. President, mimi sijataja hapa jina ya mtu. Na sio withdraw. Nimetaja nani? Nimetaja nani? Spika, nimetaja nani? Nimetaja nani? Nimetaja nani?
iPhone.
Nani? Sijataja jina. Nimetaja nani? Mtu kwa jina, ana jina.
Wabusia. Order. Order, members. Order, order. Order. Mnisikia? Order. Order, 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 order. We. Order. Order, members. Mnasikia? We, mnanisikia? Mnanisikia? Order. We. Saa hii venye tunajua. Order. Venye tunajua saa hii. Yule mama women rep wa Busia ndio amechukua kuwa general secretary wa ODM. Sikia. Sikia. Ile kitu tunapitisha na tumepitisha. Nuru apologize.
Mr. Speaker, wacha ni apologize. Listen, listen, listen. Mr. Speaker, Mr. Speaker, let me apologize. Let me apologize. As everybody has kept quiet, let me apologize. Mr. Speaker, mimi nataka ni kuapologize kusema hivi. Listen, sikia. Sikia. Mr. Speaker, I Nuru Maloba Okanga, Baba Raila Odinga hakuwa analea watu waoga. Kitu ya kwanza, Raila Odinga hakuwa analea watu waoga, na mimi ni mtoto ya baba. Na apologize kusema hivi, chokora Busia wote nimewapologize, poleni kukua chokora. Nimeapologize. Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, njia ya kutoa Sifuna kwa ODM, kwa sababu mliona venye tuliingia Busia, mliona hili lilifanyika Busia. Sisi Nuru Okanga, Edwin Sifuna, Babu Owino, Caleb Amisi, Osotsi, Orengo, tuko na numbers. Songa songa, Kawala, mumefanya mzuri kuonyesha majenzi hamuna haja na uongozi wa majenzi. So nyinyi majenzi mumeonyeshwa njia, na njia yetu mwenye tutafata. Edwin Sifuna, kaa chini, tengeneza chama. Alitengeneza chama ambayo inaitwa ODM Linda Mwananchi. Mwisho. Spika, nimalizie. Namalizia hivi Mr. Speaker. Tafadhali.
I order.
Namalizia hivi Mr. Speaker. Na uruhusu niongee hii kitu hata kama haiko nje ya mada. Kuna watu wanafinywa mahali Mr. Speaker. Pale Western watu wa Apollo walipatiana mbegu, mnajua hapo linapatiana mbegu ya loan. Najua imewaka pale nyumbani sana. Watu hawakuvuna mahindi. Watu wa Apollo wanatembea kwa maboma wakichukua ng'ombe za watu. Ninaongea hapa Jacaranda, ninakuja nyumbani kesho, na hiyo kesho natembea na rungu na vijana wangu. Nikipata mtu wa Apollo kwa boma ya mtu, nikipata mtu wa Apollo kwa boma ya mtu, watu wa Matungu ama watu wa Western, Mr. Speaker, Mr. Speaker, na raise point ambayo iko very important. Watu wa Western hawakuambia mvua, hawakuambia Mungu mvua isinyeshe. Mahindi likauka. Nyinyi watu wa Apollo, ninawakujia. I'm coming for you. I'm in Nairobi right now, but tomorrow I am there.
I will be there.
Western. Will be there in Western. Na ninakuja kwa sababu yenu watu wa Apollo, tutaonana mimi na nyinyi mundu kumundu. Thank you, Mr. Speaker. And Chokora wa Busia.